Master Miguel Gamondi anatajwa kuwa kocha mkali wa mbinu ndani ya Bongo kutokana na kupata ushindi mbele ya makocha wote ambao timu zao ziligotea ndani ya tatu bora msimu 2023-24 kwenye ligi. Miongoni mwa makocha hao ni pamoja na kocha mpya wa Simba Fadlu Davids ambaye katika ligi kuu bara Simba iligotea nafasi ya tatu walipokutana na Yanga kwenye hatua ya nusu fainali ya ngao ya jamii. Alishuhudia ubao wa uwanja wa Mkapa ukisoma Simba 0-1 Yanga, na Simba ilimaliza ikiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo na nafasi ya tatu pia kwenye ngao ya jamii. Mwamba Yusufu Dabo wa Azam FC kwenye hatua ya fainali ya ngao ya jamii alishuhudia ubao wa uwanja wa Mkapa ukisoma Yanga 4-1 Azam FC, wakati kwenye ligi kuu bara Azam iligotea nafasi ya pili na kwenye ngao ya jamii pia imegotea nafasi ya pili pia. Katika ligi kuu bara timu hizi ambazo zilikuwa nafasi ya pili na ya tatu zote zilimaliza zikiwa na pointi 69, tofauti ikiwa kwenye idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Simba itaiwakilisha nchi katika kombe la shirikisho na Azam FC itakuwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Jumapili inatarajiwa kucheza mchezo dhidi ya APR ya Rwanda pale uwanja wa Azam Complex. Hapa tunakuletea mashine za kazi za Gamondi ambazo zilipeleka maumivu kwa wapinzani wao uwanjani kwenye dakika 180 ambazo walikuwa kazini namna hii. Maxi Nzengeli. Maxi Nzengeli, kiungo wa kazi ndani ya Yanga kwenye mchezo wa ngao ya jamii hatua ya nusu fainali, alipeleka maumivu kwa Simba dakika ya 44 akitumia pasi ya Prince Dube kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Pacome Mkali Pacome Zouzoua aliwapa tabu mabeki wa Simba kwenye Kariakoo Derby Agosti 8 kutokana na kuwakimbiza mwanzo mwisho. Ni pasi yake ya maelekezo ilimfikia Dube aliyomwachia Maxi akapachika bao la ushindi lililodumu mpaka mwisho wa mchezo huo. Kiungo mshambuliaji Aziz KI kwenye mchezo dhidi ya Azam FC alifunga bao moja katika fainali iliyokuwa na ushindani mkubwa, wakati Yanga iliposhinda kwa jumla mabao 4-1. Mudathir Yahya. Mudathir Yahya kwenye hatua ya fainali dhidi ya Azam FC ya ngao ya jamii alitoa pasi yenye maelekezo iliyokutana na Prince Dube akitumia mguu wake wa kulia, na Dube hakuwa na hiana, alimalizia hiyo pasi kwa kufunga mbele ya Azam FC waajiri wake wa zamani. Ilikuwa dakika ya 14 na kuweka usawa, bao ambalo lilifungwa na Feisal Salum dakika ya 13 kwenye mchezo huo. Dube anaingia kwenye orodha ya mashine za kazi kwa kuwa kwenye mabao matano ambayo Yanga imefunga katika ngao ya jamii, yeye katupia bao moja, ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Boka Chadrack Boka, beki wa kupanda na kushuka, ana spidi akiwa uwanjani na uwezo wake wa kupandisha mashambulizi upo kwenye mguu wake wa Azam FC. Wanakumbuka kazi yake kwenye mchezo wa ngao ya jamii alipofunga bao moja katika mabao manne ambayo Yanga ilishinda. Mzize Clement Mzize, mshambuliaji mzawa anayepewa nafasi ya kufanya vizuri ndani ya Yanga akitokea benchi, alifanya kazi yake aipendayo kwa kufunga bao moja dakika ya 90 dhidi ya Azam, ikiwa ni bao la jioni kabisa, na mwisho Yanga ikatoa taji la ngao ya jamii chini ya Miguel Gamondi. Master Gamondi ameweka wazi kuwa wachezaji wamekuwa wana utulivu na wanafuata maelekezo, jambo ambalo linawapa ushindi. Wao ni Yanga. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.